Unajua kama ni mimi ningekuwa nimekufa ingekuwa imeandikwa. Unajua ingekuwa imeandikwaje kwa TV? Breaking news. Breaking news. Controversial pastor Prophet Kanyari is dead. Amekufa na ugonjwa wa kansa. Mimi nakwambia watu wanaandika hapo comment section, kufa kabisa. Kufa kabisa. Unajua kama ni mimi ningekuwa nimekufa ingekuwa imeandikwa.
Hey! Guys, hebu sikizeni vile Kanyari amesema. We? Na ujue mtu akianza kuongea hivi haikuangi aendangi mbali. We? Niliwaambia ulimi ni kitu mbaya sana. Usiwahi jiprofesaisia ati kifo yako. Usiwahi. Hata ukiwa mgonjwa to the point of death. Never ever please, and I repeat, never ever. Atisema ati utakufa siku gani? Ati ungekufa, ati sijui nini. Hapana. Hebu sikieni Kanyari, kwani Kanyari
Unajua ingekuwa imeandikwaje kwa TV? Breaking news. Breaking news. Hapana, kuna jina wanasema controversial pastor Prophet Kanyari is dead.
Kwani huyu pastor mimi simuelewi ama anafurahia kifo ya Betty? Why is he saying that? Hebu tusikize.
Jameni, simtusamehe hata kama tulifanya dhambi zamani jameni. Na msahau, tuendelee na
Tena hata ile kitu ingine nitaongezea, mapastors wote wa Kenya wanakuanga macontroversial. Hakuna pastor genuine hapo. Wote kama hawa wa Kanyari, angalia sasa hao watu wenye wanaenda kwa hii church ya Kanyari yenyewe. Hata sijui huwa wanahubiriwa saa ngapi. Ni kila saa kupewa unga na sukari na mikate na sabuni na sijui whatever. Mara wanapewa sijui mayai, mara wanachoma nyama kwa kanisa. Hata tumechanganyikiwa, hii ya Kanyari ni restaurant ama ni church ama ni nini? Mara unaona watu ndio hao akina Kawira akina Nyawira wako kwa madhabahu katikati, ndio hao wanashikwa shikwa nyonyo. Ai. Hii church bana, hii church We, hata kama, hebu tusikize. Sikizeni tu, nataka msikize.
maisha. Semeni amen. Ingekuwa imeandikwa the controversial prophet of 310 of panda mbegu ya 310 is
Na si ni yeye alileta hiyo slogan. Kwani alikuwa anataka iandikwe aje? Alikuwa anataka iandikwe aje? Hebu munijibu. We, lakini Kanyari, Mungu amusamehe. Wachani tu tumuombe. Unajua, even us we are sinners. Hakuna mtu anakuanga perfect in this planet Earth. Hebu sikizeni vile anasema maujinga. Na ni kwa madhabahu. Hai.
no more. Amekufa na ugonjwa wa kansa.
Umesikia hiyo statement? Umesikia hiyo statement? Manzini kama Kanyari anafurahia hii kifo. Ama mnaniambia this is how people should be healing. Okay, so he is trying to heal, eh? Is that what you guys are trying to tell me? Ama mnasema nini? We? Hey.
Mimi nakwambia watu wanaandika hapo comment section, kufa kabisa.
Allah, Allah, Allah. Mimi hata my worst enemy, I can't wish her or him the death. I can't. Imagine guys, let me tell you something. Tujifunze kutakia wenzetu kile ambacho sisi wenyewe tungetaka kutakiwa. Kindly, I beg you. I beg you, please and please. We? Hii ya Kanyari imenishtua bana.
Kufa kabisa. Koma thayo. Vie vio usionekane tena. Wale tu wananielewa ndio watasema, woi, tunaombea baba yetu. Sema amen.
We? So guys, mimi nawaambia aje? Tusikuwe tunajiwish ati vifo, maugonjwa. Ukisema kitu, sema ai, Mungu nibariki nikuwe na nyumba yangu hapa Nairobi Ruai, hapa Kariobangi, hapa Utawala, Vitu kama hizo.
Lakini sio kusema ati tukufe, mtoto wangu akufe tu sijui nini. Sema ai, Mungu saidia mtoto wangu akishakuwa mkubwa akuwe pilot, eh? Akuwe mekaniki wa pilot. Eh? Yaani jifunze kutafsiria watoto wako kitu mzuri, jifunze kutafsiria mama yako vizuri. Sema ai, Mungu mamangu anaumwa, lakini mamangu asiwahi patwa na kansa. Mamangu asiwahi kufa kama hajafikisha miaka 100. Eh? Yaani tujifunze kusema hayo mambo mazuri mazuri. Sijui kama mnanipata. Lakini hii ya Kanyari, haa. Kwa nini amesema hivyo tena? Lazima akuje kwa nini? Lazima akuje kwa mitandao aanze kusema sijui mambo na controversial, sijui prophet. Na anajiita prophet mzima. Ai Kanyari, wewe na wewe tupeleke na rada, tupeleke na rieng. Ama namna gani watu wangu? Hebu tuone vile watu wamereactia hiyo nini? Hiyo video ya Kanyari. Lakini mimi sijui watu wenye wanaendanga hii church kama huwa wanahubiriwa wanapata neno vizuri ama wanahubiriwa na inapotea. Hebu tuone vile watu wamereactia huku. We? Haya, the way I love Sky and Danny, I have to forgive because you are their father. Hapo kwa kuongea ukweli unakuanga number 1. Shida si Kanyari, ni wale wanaenda huko ama ni unga inawapeleka huko. Njaa haki. I think ni unga na njaa inapeleka watu kwa hiyo church ya Kanyari. Huko hata uombe najua hakuna njia zinafunguka. Mimi naye ni kafiri. I just learned churches in town are for business. What I know is that kanisa iko ndani yangu, sio building. Hizi ni mabiashara. Very true. Acha nijisomee tu Bible na kufuata teaching mzuri huku online. We? Please understand him, he is still healing. Huyu mwanaume huwa mjinga. Wewe hutaki kumuita prophetess, unamuita mwanaume. Haya, forgiveness. Amen. Mapasta wote Kenya ni controversial. Hakuna mtakatifu. Woye hugs daddy. Meza hizo za rich Kanyari change. When are we supposed to use amen? So unajijua. Sasa huyu ni nani? I personally, I forgive you Kanyari, Baba Sky. Ni kama utaenda mbinguni haki juu ya kuongea ukweli Buda. Kwa hivyo anajua. Awachie Mungu mjinga yeye. Sasa wanasema nini? Kumbe unajua. So guys, acheni tumalizie hapo, lakini let me know what you think about this video. Juu mimi nasikia like imenitetemesha. Hii video imeunganisha dunia mzima. Ai, Kanyari hafai kusema ati yeye ni controversial prophet. Sio lazima useme kila kitu kwa mtandao bana. We, anyway, bye guys.